Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii tunazungumzia hadithi ya tano katika silsila ya hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia ndani yake sifa tatu tatu. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslimin yad'u bida'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'tahu biha ihda thalath. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna Muislamu yoyote ambaye ataomba dua yoyote, lakini katika hiyo dua laisa fiha ithmun, hiyo dua haina dhambi ndani yake, haombi kitu cha dhambi, wala qati'atu rahimin, wala haombi dua ya kukata ujamaa, illa atahu biha ihda thalath, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia mojawapo ya mambo matatu. Ya kwanza, imma an yuajjila lahu da'watahu, imma amharakishie katika kujibu dua yake, pale pale dua yake inajibiwa. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, na imma amwekee akiba akhira, yani duniani hatojibiwa dua, lakini Mwenyezi Mungu anamwekea ni hazina na akiba akhira. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, na imma Mwenyezi Mungu amuondoshee mabaya, yani dua yake itajibiwa, lakini kwa namna ambavyo kwamba yeye hatojua. Imma kile alichokiomba labda ina balaa, labda ina shari, labda inakuwa na sababu fulani ya kumletea shari, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu ile dua kwa kumuondoshea ile shari katika ile kile alichokiomba. Qalu, masahaba walisema, idhan nukthir, kama ni hivyo basi tukithirishe kuomba dua. Qala Allahu akthar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Mwenyezi Mungu ndo zaidi atakithirisha kujibu dua zenu. Hii ni mambo matatu ambayo leo hii inajibu swali la wengi wetu ambao mtu husema mimi nimeomba dua, mbona sijibii dua yangu? Kwani Mwenyezi Mungu amenisahau? Naomba lakini sioni mambo yangu yakifanyika. Kumbe Mwenyezi Mungu ana hikma, huenda dua yako ikajibiwa pale pale, huenda dua yako isijibiwe, iwe ni hazina yako ya siku ya Kiyama, au kile ulichokiomba labda ina shari ndani yake, Mwenyezi Mungu anakuepusha na ile shari. Kuna kisa moja, kuna ndugu mmoja alikuwa amempenda binti fulani, na ikafikia yeye anataka kumuoa yule binti, lakini jamaa wa yule binti walikataa asimuoe yule binti. Yeye anaomba usiku na mchana Mwenyezi Mungu amruzuku kumuoa yule binti, lakini jamaa ya yule binti walikataa, hataki yeye kumuoa yule binti. Kisha akajaribu akamuoa, lakini Mwenyezi Mungu hakujaliwa kuishi. Baada ya muda mfupi wakatalikiana, mtu mwingine ndo akamuoa yule binti. Baada ya miezi kadhaa, yule binti kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempatia mtihani wa ugonjwa wa saratani. Na kama tunavyojua ugonjwa wa saratani gharama yake ni juu zaidi. Yule binti akaanza kufanya matibabu na nini na nini na nini. Aliyemuoa alikuwa na uwezo wa kumtibu yule binti, na huyu ambaye kwamba alikuwa anatamani kumuoa huyu, hali yake ilikuwa ya kimaisha ni ya kati na kati. Sasa angalia, kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu wewe unapenda, labda kuna shari ndani yake, na kuna mambo unachukia, labda kuna khairi ndani yake. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Huenda mnapenda kitu lakini ndani yake kuna shari kwenu, na huenda mnachukia kitu na ndani yake kuna khairi. Sasa saa zingine wewe waomba dua kisha unaanza kulalamika, unasema mbona naomba usiku na mchana, miaka na swali. Kuna mwingine anakata tamaa hata kuswali, anasema mimi naswali, kila ninaposwali ndo matatizo yanazidi, mbona watu fulani hawaswali mambo yao yanaenda. La, usikate tamaa. Haya ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mandhumatu dua, muundo na mandhuma ya dua, min al-umuri al-muhayyira, ni mambo ambayo kwamba inashangaza, fil fahmi al-maddi, katika fahamu ya vitu vya kimada. Litahaqqaqa al-ashya, kwa sababu vitu vikikuwa sawa, wal ahdath fi hayatina, ghaira annaha, lakini min ahabbi al-a'mali ila Allah subhanahu. Dua ni katika amali ambayo inampendeza, ni vipenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wal mu'minin. Hal sa'alta nafsaka yawman, je, ushajiuliza nafsi yako siku moja, kaifa yumkinu an yarudda ad-du'a al-qadha, ni namna gani dua kuzuia na kuziba ile qadha ambayo Mwenyezi Mungu ashahukumu. Wa idha kanat al-maqadiru, na kama makadirio kad kutibat, ishaandikwa, fakaifa liduai an yughayyira sayra al-ahdath, na itakuwaje dua kubadilisha mwendesho wa vituko, yani matukio ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ashakadiria itatokea. Ulama wanasema la yaruddu alqadha walqadar illa dua, hakuna kitu kinazuia qadha na qadar illa dua. Walimadha yastajibu Allahu ahyanan liad'iya fatati mithla falaqi subh amma ghairaha fala. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wakati anajibu dua fatati mithla falaqi subh, dua inakuja kama inavyoingia asubuhi kwa haraka. Saa zingine unamwomba Mwenyezi Mungu mambo yako yanafanyikiwa na mengineo. Kwa nini? La budda huna min ta'sili baadhi niqat, lazima tuzungumze baadhi ya nukta ili tufahamu mandhuma dua. Inna Allaha la yuqaddiru fi af'alihi illa alkhair, Mwenyezi Mungu hakadiri katika vitendo vyake ila jambo la kheri. Washarru laysa ilayhi, na shari hatumtegemezei Mwenyezi Mungu. Walau kana fi dhahiri ma tara ahyanan sharran fi mandhurina, na saa zingine tunaangalia vitu vingine ni shari, unamuomba Mwenyezi Mungu lakini haufanyikiwi, unaona mbona. Ilmu Allahi wasi'un mutlaq la yuqasu biilmina almahdud, elimu ya Mwenyezi Mungu ni pana, hatuwezi kupima na elimu yetu ambayo kwamba ina mipaka. Fahuwa subhanahu wa ta'ala ya'lamu alghaiba washahada, Mwenyezi Mungu anajua mambo ya ghaib, mambo ambayo kwamba yamefichikana na mambo ya wazi, walhadhir, na mambo ya sasa, walmustaqbal, wa ya'lamu ma kana wama yakunu wama sawfa yakunu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anajua yaliyokuwa na yatakayokuwa na itakuwaje. Wama lam yakun law kana kaifa kana yakunu, na Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo kwamba haikuwa na lau ingelikuwa itakuwa vipi. Ya'lamu ma kana, Mwenyezi Mungu anajua yaliyokuwa, Wama yakunu, na yatakayekuwa, wama saufa yakunu, na namna itakuwa. Mwenyezi Mungu anajua, na yeye anajua ma lam yakun, ile kitu ambacho kwamba haikuwepo. Kaifa lau kana, ingelikuwepo, kaifa yakunu, ingetakuwaje? Tumepiga mfano, yule kijana alikuwa anataka kuoa binti, hajui kumbe yule binti ana ugonjwa, na Mwenyezi Mungu alikuwa anajua, akamuepushia ile matatizo. Kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi, yaalamu alghaiba washahada, alimul ghaibi washahada. Sasa ukiomba dua usilalamike. Mimma sabaqa fallahu, katika yale ambayo watangulia, fallahu la yastajibu illa liduain tahaqqaqat fihi shurutu taliya, Mwenyezi Mungu haitiki dua, hakubali dua ila ikiwa ndani yake hizi masharti. Ya kwanza, yaghlibu khairahu bilmujmal sharrahu fi dunya laka wa lighairi. Kwanza ile jambo ambalo kwamba ukiomba khairi yake ni zaidi kuliko shari yake katika dunia, iwe kwako na mwenzako. Walitalam anna hukmuka huna nisbi, we kuhukumu kukubaliwa dua hapa ina asilimia ndogo. Faqad ta'lamu alkhaira, huenda wewe unajua khairi, fima yaghlibu alayka dhannu, dhanna yako unajua hili jambo lina khairi, la qat'iyan, sio kabisa kabisa. Fallahu wahdahu ya'lamu alghaiba wal khaira almutlaq, na Mwenyezi Mungu anajua mambo ya siri na khairi kabisa. Lakin matlubun minna alijtihadu, na sisi tunaombwa kufanya bidii fi taqdiri al-umuri bidhahiriha, kukadiria vitu kama inavyoonekana, lakini mengine Mwenyezi Mungu anayajua. Waqad yakunu khairan nisbiyan, na huenda asilimia ya khairi ni kidogo laka, lakinahu sharrun wa adha li ghairik, huenda ni shari na maudhi kwa mwenzako. Fayaghlibu sharra al-amra khaira, mambo ya shari inashinda khairi yake. Ndio tunasema wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wewe unapenda kitu lakini ni shari kwako, na huenda unachukia kitu kumbe ni kheri kwako. Ya pili, imkaniyatu tahaqquq al-amri madiyan, huenda kitu inaweza kupatikana kimada, wa tadlil al-asbab, na zile sababu zote, bima yatanasabu ma sunanillahi al-madiya, ambayo inanasibiana na sunna ya Mwenyezi Mungu katika vitu vya mada. Unataka labda mathalan pesa, labda kuna vitu fulani ukifanya unapata, unafanya biashara, unafanya kazi, unapata. Wabaida anna Allah ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Lakin li sunnati tadarruj wasababiyya qad yakhfa alayka ba'd min niyati tahaqquq al-amri bilkulliya, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukupatia kwa viwango polepole, saa zingine ina mambo yanakufichikia ndani yake. Labda wewe una mipangilio fulani, nifanye jambo fulani, lakini inakuja kwa polepole. Saa zingine tunakata tamaa. Nuridu an yuamilana Allah, sisi saa zingine tunataka Mwenyezi Mungu aamiliane na sisi kwa neno kun fayakun, yani unataka sasa hivi na iwe sasa hivi. La, mambo mengine Mwenyezi Mungu ana mipango. Muhmilina haqiqatan anna Allah la yuamiluna hakadha, na tunasahau tunapuuza kuwa Mwenyezi Mungu hawi na muamala na sisi hivyo kwa kusema kun fayakun, bali fasunnatu tadarruji wasababia, Mwenyezi Mungu ana sunna ya vitu kuwa na viwango na sababu. La budda an ta'khudha majraha, lazima iwe kama mtoto vile anavoleleka. Mtoto anazaliwa, anaanza kutambaa, kisha anatembea na magoti, kisha anasimama, anaanguka, kisha hivyo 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 hivyo. Ndo katika masala ya dua Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hayo. Faqad khalaqa Allahu as-samawati wal arda fi sittati ayyam, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Wa kana yastati'u an yakhluqaha bikun, Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kuiumba kwa kusema kun fayakun, lakini anatuonyeshea mambo yanakuwa kwa mipangilio Polepole polepole. Kuna sehemu Allah subhanahu wa ta'ala, labda kuna jambo wewe umemuomba, baada ya miaka 5 ndo unakuja kuona ile jambo inafanyika. Sasa uwe na subra na ukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.